Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Rais wa Kenya William Ruto yuko katika ziara rasmi kule Misri, lakini kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya hakina majibu. Ikulu yake imetingishwa na waziri ambaye anamfanyia kazi katika serikali yake. Hii ni nini inaendelea? Tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Sasa baada ya miili miwili ya vijana wa Gen Z kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti, Martin Mwau, Justus Mtumwa wakipatikana ama miili yao ikipatikana, sasa kumechacha serikalini. Waziri amegeuka na kutoa msomo kwa rais mwenyewe. Katika kanda hii tutakuwa tunachanganua moja kwa moja waziri huyu ni yupi, ni kipi amesema na inamaanisha nini. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao ni watazamaji wa Omokenya TV mahali popote mlipo, mubarikiwe sana. Wale ambao ni subscribers, mubarikiwe tena zaidi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, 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 I beg you, usisahau kutupea a like. Tupee a like katika kanda hii ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao WhatsApp. Karibu nikufahamishe zaidi. Sasa wale ambao wako serikalini wamesema ama wametoa matamshi ambayo ni mazito. Waziri hata spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na waziri katika wizara ya utumishi wa umma amezungumza, amesema ya kwamba hakuna vile polisi wanaweza sema ya kwamba hawajui ni nani anawateka nyara vijana humu nchini na kuwaua. Amesema Rais William Ruto hakikisha ya kwamba mambo ya utekaji nyara umefika mwisho na mambo ya mauaji nayo yamefikishwa mwisho chini ya uongozi wake. Tusikize kisha baadaye nitarudi. Justin Muturi, sauti yake ndiyo hiyo.
We say the buck must stop somewhere. In this case, President is the President of the Republic of Kenya, head of government, and Commander-in-Chief of all defense forces. Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to inquire into how these things have been happening. We cannot make it normal. These are very young lives that have been taken away.
Sauti hiyo ni ya Justin Muturi ambaye ni waziri wa utumishi wa umma. Amesema ya kwamba Rais Ruto ahakikishe kwamba mambo ya utekaji nyara umefikishwa mwisho na mauaji. I want to put this into perspective. Sasa matamshi haya ya waziri yanamaanisha nini? Point number 1. Justin Muturi knows something that is going on in the government. Kuna kitu fulani anajua kinaendelea serikalini, kwa sababu there is no way ukifanya kazi kama unafanya kazi za nyumba mahali unakuja kuzungumza against yule ambaye unafanyia kazi, kumaanisha amekukosea ama kuna jambo fulani ambalo ni kinyume na matakwa yako, ndio unasema. Muturi kuna kitu anajua kinaendelea, ndio maana yeye amejitenga kutoka mawaziri wengine. Ni yeye tumeona akikemea mambo ya utekaji nyara, ameungana na Wakenya. Ikumbukwe kuwa Rais William Ruto yeye mwenyewe alisema ya kwamba atahakikisha ya kwamba mambo ya utekaji nyara utafikishwa mwisho humu nchini. Tumsikize.
Mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja.
Alisema ya kwamba wazazi wajaribu kila wawezalo kuhakikisha ya kwamba watoto wao wako na nidhamu na watakomesha mambo ya utekaji nyara. Statement hiyo inamaanisha nini? Utajijazia we mwenyewe. Point number 2, matamshi ya Muturi yanamaanisha nini? Muturi ameamua kuungana na Wakenya wengine na familia zile ambazo watoto wao wametekwa nyara na wengine wameuawa kama njia moja ya kukemea kitendo cha utekaji nyara humu nchini, licha ya kudefend mambo ya giza kuendelea katika taifa letu la Kenya. Niliona spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula naye ameweza kuomba afisi ya DPP, afisi ya Inspector General Mkuu Douglas Kanja na DCI, afisi ya upelelezi, wahakikishe ya kwamba wametia mbaroni wale ambao wanafanya utekaji nyara humu nchini. Naye amesema penye tumefika hatuwezi rudishwa nyakati zile za giza. Tusikize Moses Wetangula, yeye yuko serikalini naye amezungumza. Tusikize.
The police say they are not the ones doing it. We want them to investigate and tell Kenyans who are these criminal elements in our midst who are unlawfully arresting people, causing their disappearance, and eventually they are found dead. We shudder to get back to any situation yenye tulikuwa tunapata miili katika River Yala na kwingine. Serikali ya Kenya Kwanza iliahidi na inazingatia respect for human rights. So IG, DCI, DPP ambaye ni kijana yetu kutoka hapa Kakamega, lazima mfanye uchunguzi wa
Amesema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilitoa ahadi kwamba watahakikisha ya kwamba Kenya itakuwa nchi sawa chini ya uongozi wa Kenya Kwanza, na mambo yale ambayo miili ilikuwa inapatikana katika eneo ama katika mto wa Yala umefika mwisho. Sasa ameomba serikali hiyo hata yeye anayoihudumia wahakikishe ya kwamba ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 zimetimizwa ili kuwe na amani, utulivu na umoja katika taifa letu la Kenya kama njia moja ya kusongesha taifa letu mbele. Niulize swali kabla nitamatishe. Je, nani anastahili kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya? Tutuandikia kwa sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video, na kama hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na kuomba kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kuendelea pamoja, na usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.